Mtazamaji, kama unakumbuka vyema, wiki iliyopita kabla ya maandamano ya siku 3 ya kuanzia Jumatano hadi Ijumaa, kuna wakili maarufu jijini Nairobi aliyeweza kuchapisha taarifa kupitia mtandao wake wa Twitter akisema ya kuwa analipatia taifa la Kenya siku 3 tu na jeshi kuu la taifa hili litakuwa limegeuza serikali yake William Ruto, yani mapinduzi. Taarifa ambazo zinaingia sasa hivi ni kuwa wakili huyo aliyotoa taarifa hizo sasa hivi ameweza kukamatwa ama ameshtakiwa na kufikishwa mahakamani siku ya leo. Kabla niweze kukujuza zaidi, chukua sekunde yako moja uweze kubonyeza alama ya like, usubscribe na ukae kitako niweze kukupatia taarifa nzima. Otieno Joshua, wakili wa jiji, siku ya leo amefikishwa mbele ya mahakama ya Milimani kwa tweet ama habari aliyotuma siku chache zilizopita kuhusu mikutano ama maandamano yaliyokuwa yakifanyika kote nchini. Wakili huyo anadaiwa kutwiti kwamba baada ya siku 3 za maandamano ya wiki jana, wanajeshi wakiongozwa na jeshi amiri mkuu Francis Ogolla, kamanda wa vikosi vya ulinzi vya Kenya, watachukua udhibiti wa taifa hili la Kenya na kupindua serikali ya William Ruto. Taarifa hizi zinatokana na hati ya kiapo iliyowasilishwa mahakamani siku ya leo. Upande wa mashtaka ulifahamisha kuwa wadhifa wa wakili huyo ulichangia hali ya wasiwasi wa kitaifa na kukiuka sheria za Kenya ambazo zinamkinga Rais William Ruto na utawala wake dhidi ya madai mabaya yanayotolewa na baadhi ya Wakenya. Hata hivyo, wakili huyo sasa hivi amekanusha madai hayo, akasema kuwa tweet hiyo ilikuwa ni utekelezaji tu wa haki yake ya kujieleza, yani freedom of speech, na haikukusudiwa kuleta hofu ama incitement katika chuo kikuu cha Harvard au kwingineko katika taifa hili. Hata hivyo, taarifa hizi zimeweza kusambazwa na NTV Kenya, ambapo wameweza kunukuu kupitia mtandao wao rasmi wa kijamii wa Twitter wakiandika hivi: Nairobi lawyer in court over tweets predicting military takeover. Hata hivyo, wakili huyo inasemekana sasa hivi kesi hiyo yake bado inaendelea, na wengine wanasema ya kuwa tayari ameweza kuachiliwa huru. Na wakili huyo hapo awali, ni kukumbusha, aliweza kuchapisha taarifa akisema ya kuwa ndani ya siku 3 ya maandamano ya Raila Odinga, Ruto ataweza kupinduliwa na jeshi kuu la Kenya likiongozwa naye Francis Ogolla. Na taarifa hizi ziliweza kuibua hisia nyingi baina ya Wakenya. Mtazamaji, nikimalizia na hisi, utazidi kupitwa na mengi kama bado haujaweza kubonyeza kitufe hicho kilichoandikwa subscribe chini ya video hii ili tuwe wa kwanza kupata taarifa zetu kuhusiana na masuala ya kisiasa, masuala ya udadisi wa kisiasa, masuala ya maandamano na muungano mzima wa Azimio la Umoja One Kenya. Hivyo basi bonyeza alama hiyo ya subscribe ili tuwe wa kwanza kupata taarifa zetu tendeti kila tutakapoweza kukuandalilia.